Welcome to Jesus Grace Center, Mlolongo, the home of grace and favor. You can follow us on YouTube and Facebook at Jesus Grace Center. Come, let's worship together.
Mungu alipoumba mwanadamu katika udongo wake, Genesis chapter number 1, Roho wa Bwana juu alikuwa juu ya maji. Chapter number 2, the creation of a man. Mungu alipoumba mwanadamu alisema tumuumbe mwanadamu kwa sura yangu yetu, kwa mfano wetu. Na alipomaliza kuumba ule mwanadamu, Biblia inasema akampulizia ili apate uhai. Biblia inasema vizuri, na kile kiumbe kikawa kiumbe hai. Kila mmoja sema hai. Kile kiumbe kile kilichoumbwa kimeumbwa kwa udongo kikawa hai. Na kutoka wakati huo mwanadamu anatembea kwa pumzi ya Mungu. Ikawa ya kwamba kuishi kwa mwanadamu, anaishi katika pumzi yake Mungu, anakaa ndani yake Mungu, anahema Mungu. Namba 2, mwanadamu akawa na mfano ambao kila mtu akiangalia anaona Mungu ndani ya mwanadamu. Mnakaa nyuma sana, nendeni mkae mahali pale hivi. Hapa nyuma ya mama, nitawaita mcheze. Salimia mtu mwambie mwanzo wa mwanadamu. Guze tena mwambie mwanzo wa mwanadamu. Akawa kiumbe hai. Alikuwa kiumbe kilichokufa, kiumbe hakina uzima, lakini akawa kiumbe hai. Baada ya mwanadamu kuwa kiumbe kilicho hai, Mungu akatengeneza urafiki wa ndani sana, ya kwamba Mungu alikuwa anatembea katika bustani ya Edeni masaa ya jioni, anakuja kutembelea Adamu kiumbe chake, wanakaa na ushirika katika shamba ya Eden. Alafu walikuwa wanaweza kukaa wakazungumza kwa pamoja, wakaelewana. Uhai uliokuwa ndani ya Adamu ulikuwa ni uhai ambaye ni Mungu mwenyewe, na kwa hivyo ushirika wa mwanadamu na Mungu ulikuwa mkubwa sana. Kwa nini? Maana Mungu alisema alipoachilia ule uhai, alisema hiki kiumbe kilicho hai kitawale. Ndio kila mtu mwambie kitawale, kitawale, hiki kiumbe kitawale dunia. Na God withdraw, aka withdraw from the earth, akaenda kuishi mbinguni, na mwanadamu akaachwa yeye atawale. Geukia jirani yako mwambie utawala uko na mimi. Mwambie nguvu ya kutawala, uweza wa kutawala, uweza wa kucontrol, hata kama ni simba, hata kama ni ndovu, hata kama ni nini, mwanadamu alipewa nguvu za kucommand kila chochote kiishicho. Hata mti ukichipuka uwe mkubwa kama mbuyu, mwanadamu ana uwezo wa kuuangusha. Hata simba agurume katika mbuga, watu waogope, wanyama waogope. Mwanadamu akapewa akili, anaweza kushika simba na akamlea nyumbani. Ndio mnashangaanga kwa nini Wamasai wanatembea mahali kuna simba. Hata kama ni kitamaduni, walielewa nguvu walizo nazo, nguvu zilizo ndani ya mwanadamu.
Ni nguvu ambazo zinaweza kuhamisha hata vitu ambavyo havihamishiki. Wakapewa uwezo mpaka wakatengeneza ndege ambazo sio wanyama wale ndege wa angani, wakatengeneza aeroplanes. Gusa mtu mwambie nguvu na uwezo ziko ndani yangu. Mguze kidogo mwambie ziko ndani yangu. Na mguze mwambie shida hauja download. Mguze mwambie shida hauja download. Shida ulio nayo hauja download. Unateswa bila kuelewa nguvu ulizo nazo. Unaangamizwa bila kuelewa nguvu ulizo nazo. Biblia inasema ye shall receive power after the Holy Ghost has come upon you. Utazipokea nguvu. Sitaki nifike hapo. Nilikataa kuwa Mkristo wa kawaida, ndio maana sitaki kuchezewa. My finger only can make you and can make the world to tremble. Nenda ulize watu wa Masahani wananiona. They will tell you. Maana kuna wachungaji na wahuduma na kuna Wakristo wengi ambao ni viwila Mungu, ambao ni watu ambao ni kama wamenyeshewa, hawajui mamlaka, uweza walipewa. Baada ya kumjua Mungu, kuna kitu kilitendeka ndugu yangu. Huo uweza wa Adamu kutembea na anaambia nyoka kaka, Meshaki na Abednego, wana Danieli wanatupwa katika tundu la simba wakienda kuland. Yesterday kuna prisoners waliwekwa wakaliwa na simba, lakini mfalme hakujua anaoshika kesho sio watu wasiojielewa, ni watu wanajielewa. Usicheze na watu wanaojielewa. Kesho yake anasema tumshike Danieli na tumwangushe katika tundu la simba. Simba wako na njaa, walikula jana tu, maana walikula tu prisoner tusiojielewa. Wakachukua Danieli, wakifika mlangoni, Danieli hakuwaambia niko na woga. Alielewa the control point and the power inside me will control the lions, so I don't care. Akishuka chini ameangushwa, simba akaanguka. Maana the landing of the righteous man haitakuwa vunjike mguu. Bwana atatengeneza malazi, yeye huandaa meza katika majani mabichi unilaza, uniongoza kwa njia zilizotulia. Hakika wema na fadhili zake zinanifuata kila siku. Wakati Danieli anaanguka, simba amemngojea, akamwambia Daniel, land safely. Geukia mtu mwambie, mahali mnataka nianguke niangamie, sitaangamia. Na nataka nichekelee wale mnakanyangia vitu ili kanisa hili lisiendelee. Ni wewe hautaendelea, kanisa litaendelea. Ni wewe utakwama, kanisa litakwama. Waimbaji wataendelea kuongezeka, wahuduma wataendelea kuongezeka, kanisa itaendelea kuongezeka, maana ni ya Kristo. Kule nyuma mbona hakuna kelele? Kwani kuna shetani amekaa huko? Ninakuja huko. Itabidi upige kelele cha kutaka usitake, ama pengine utoroke uende. Maana leo hii kila pepo nimeishika iko mikononi mwangu. There is no operation of any demon in the name of Jesus. Yeah. Hebu inua mkono useme tunazikamata. Sema nazikamata kama una nguvu, sema nazikamata. No operation of any demon, no Exercise. Daniel aka exercise. Ukisoma juu ya Danieli, hata mbele ya mfalme, hata wakati ambao wa Shadraka na Meshaki na Abednego, hata na wao wanapotiwa katika shida. Have you ever read a verse inayosema those who know their God? Come on, come on, come on, come on. Those who know their God shall do exploits. Wamjuae Mungu wao watatenda matendo makuu. Jesus, thank you. Nyosha mkono wako useme nalipua the sender. Sinyoshe vizuri useme nalipua the sender about their wickedness against our church and the commander. Leo hii mkuu wa Hamas wa church niko naye macho kwa macho, ameshika wasichana wa Royal, niko naye macho kwa macho, mundu kwa mundu. Nimempatia siku chache, la sivyo atashikwa na ugonjwa ambao ndio utampeleka. Anataka awe anabeba watoto waende wakacheze maeneo, na anatumia pesa, lakini sisi tunatumia jina la Bwana aliye hai, mwenye nguvu na uwezo. Silaha yetu sio pesa, silaha yetu ni jina la Bwana mwenye uweza, mwenye mamlaka, mahali aliko. Kama ameshawishi vijana wa kanisani, apigwe na upofu na ugonjwa usiopona. Today I don't compromise. Today I don't compromise. Leo hii hata kama ameshika nani, atajua ameshika mtoto wa Bishop Mala. Na kama Mungu aishi ameniita na kivuli chake kinaishi, asipate amani mpaka aende. Na on Sunday I will stop baadhi ya wale ambao walikuwa wanafanya huduma na wako, nitawa release officially. Kwa hivyo mjue hivi, Jumapili wale wasichana waimbi Royal hapa, usituambukize. Jumapili hospital, I will make a prayer here in the pulpit, either God to kill me or to take away those people. Na kama itatendeka, nitaacha kuhubiri Jumapili. I will stop preaching. Kwa hivyo nendeni muambie ni baadhi ya hii. You cannot touch the Israel. Huwezi ukamgusa Israeli, utaangamia. Na tuna shida hapa, fulani na fulani wako wapi? Ako wapi fulani? Utaenda ukaabudu kwingine. Then I will release you officially. Walienda wengi. Wacha kutupatia kibarua ya kuuliza na wale wasichana wako wapi waliokuwa hapa. Mlikuwa hata kabla ianze hamkuwepo. Who are you kushtua kanisa? Wengine mnatuonea na urembo. Haujajua Jezebeli alikuwa mrembo kuliko wewe. Katika kujipaka kwake anasifiwa kwa Biblia. Hiyo nimemaliza. God has given us authority and what? Power. Hebu imagine. Lakini kanisa tumekuwa ni kana kwamba ni tukuku tulionyeshewa hospitali. Nilisoma andiko ambao mnasomanga kiroho ambayo inasema ukipigwa kofi upande huu ati Upande huu mwingine upigwe. Hapana, haisemi geuza upande huu mwingine upigwe, inasema geuza upande huu. Kupigwa hakuna kwa kugeuza. Maana yake ukipigwa kofi upande huu, geuka, geuza hii ingine ukienda. Kuna kusimama hapo upigwe, utapigwa ng'olewe meno. Nenda usome hiyo andiko vizuri. Inasema anapokupiga upande huu wa dimini, ati ugeuze. Watu wa kiroho wanasema ati maana neema imeshuka, wacha nigeuze upande huu ili nipigwe upande. Utaumizwa, utang'olewa meno. Wakikupiga upande huu, geuka uende usipigwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Haijasema geuka upigwe. Unajua mimi nimeokoka, walisema ukipigwa upande huu ugeuze upande. Ukigeuza hiyo ingine ndiye atakuonyesha alikuwa ameprepare kukupiga. Tumepewa uweza, lakini the problem tulio nayo wakati mwanamke, sorry, wakati bibi ya Adam alipokuja akaja na akaenda kutafuta vile ambavyo Mungu hakuambia Adamu. Geukia jirani yako mwambie, ukitaka kuyajua yasiyo ya kujulika, basi umeondoa uwezo. Kuna watu mnapenda kuambiwa. Ukipata mtu anayekuambia kimbia, maana anakuondolea uwezo. Alipotoka katika position akaenda kwa position nyingine ya admin, ndio sasa dhambi inaingia. Na Biblia inasema kutoka siku hiyo uhusiano wa mwanadamu na Mungu ukaisha, kutembelewa na Mungu kukaisha. Lakini kwa neema Mungu akaanza kuachilia kwa mtu mmoja mmoja, akaanza kushuka. Ndio unapata Biblia inasema Roho wa Bwana akaja juu ya, Roho wa Bwana akaja juu ya, na Roho wa Bwana akaongoza fulani, na Roho wa Bwana akawa juu ya fulani. Ikawa sasa uweza umeanza kupimwa. Hii ndio nguvu tulikuwa tumepewa, so that you can command the mountains and the mountains will hear you. Hii ndio nguvu tulipewa, so that you can speak to the universe. Biblia inasema, and whatsoever ye shall lock in the earth, it shall be locked in heaven, and whatever you will agree on earth, it shall be agreed in heaven. Hebu niwaambie, unajua kama sio kupoteza the thing, tukiwa mtu mwambie the thing, mguse vizuri, mwambie the thing. Kama sio kupoteza the thing, leo hii ungekuwa unatembea, you command anything and it shall come to pass. Unaamurisha kitu na kinatendeka. Ndio maana wale ambao the thing imetuingia, unaweza kuangaliana na pepo ikaanza kulia. Hailii kwa sababu you are short, hailii kwa sababu macho yako ni mekundu, inalia baada ya kuona the thing. Maana God does not prevent a man, he prevents the anointing inside a man. By the way, after mwanadamu amefanya dhambi, Mungu hakuwa na furaha na mwanadamu. Ndiyo maana after some 2000 years ago anamaliza Noa, anamaliza kizazi wakati wa Noa. Lakini Mungu alipokuwa anamaliza kizazi wakati wa Noa, niangalie vizuri. Mungu alipokuwa anamaliza kizazi wakati wa Noa, watu walikuwa over 8 billion people in the earth. Na Mungu akaamua kumaliza 8 billion people minus only 8. Ana save watu 8 ambao wako na kitu ndani yao. Ana save watu nane ambao wako na kitu, haunisikii? Yaani watu bilioni 8 wauawe na maji, lakini Mungu asave Nuhu na watu wengine.
Angalia. Imagine Kenya yote wa Mungu amue kuimaliza. Ni swali nauliza. Je, wewe utakuwa kati ya wale wa kumalizwa ama utakuwa wale ambao Mungu atalinda kitu yake iliyo ndani? Maana Mungu alindi watu, analinda kitu yake. Tulikuwa tunaongea ofisini saa hii, tukasema vita vya Israeli, wangapi wameziona vita vya Israeli? Wangapi wanajua hapa Mlolongo kuna kikundi kinaitwa Gaza? Ha? Muna macho na hamuoni, muna masikio na hamusikii. Unaishi dunia lakini uelewi tuko wapi. Na saa hii unajua Gaza inagongwa na Israeli. Israeli wanagongwa kwa sababu gani? Kitu cha kwanza, Israeli wanagongwa, walifanya madharau mbele za Mungu. Hii inaendelea saa hii. I can speak openly. Israeli waligongwa, maana Mungu kurudisha Israeli kwa njia zake ilikuwa it is through a famine ama through a war. Na kwa sababu hii, maana wameweka irrigation, hawana njaa, wanaweza kula kila wakati. Lakini Mungu wakati Israeli wanafanya dhambi, alikuwa anawapeana mikononi mwa maadui, watandike mpaka wainue mikono waseme, Mungu wa Israeli uko wapi? Waliweka disco. Nenda uangalie starting of the war. Wale watu waliuawa wengi Germany walikuwa wapi? Music festival ilikuwa inaimba mambo ya Mungu. Waliweka tena msituni, wakaweka katika mji mtakatifu Jerusalem, na kulikuwa na sikukuu yao ambayo ni sikukuu ya kuona God, na wakaenda kuleta mwimbaji wa kidunia, na watu wakatoka Europa, wengine wakatoka Amerikani, dunia nzima, hata wa Kenya wakaenda music festival Jerusalem. Wakaenda wakaambiwa qualification ni kutoa nguo, maana waliwekwa msituni. Wakaambiwa watacheza wakiwa uchi, na wakawa wanaambiwa mfanye usherati hapa msituni. So imagine festival inaanza saa 12 asubuhi kabla ya maombi ya asubuhi, ndio waliweka dance na wakaingia kwa dance wacheze wakiwa uchi. Mungu akiwa mbinguni akasikia, akaambia Amos, shukeni, maana taifa langu limeingia unajisi. Hapo ndipo walipatikana na waliokuwa katika dansi wakauawa wengi. Somea Amosi, nisomee Amosi ndio niwaeleze the thing where it is. Amos chapter number 1. Nisomee mama, kama uko na microphone, maana najua uko nayo, nilikuwa Amos chapter number 1 verses number 6. Umefika pale Sospita, soma, chukua mic. Amos chapter number 1 verse number 6. Sikiza, simama usome. Microphone hii hapa. Sikiza. Ndio ujue kwa nini Gaza inapigwa. Kwa nini Gaza?
Haya ndiyo asemayo Bwana, kwa makosa matatu ya Gaza,
Haya ndio asemao Bwana, kwa makosa matatu ya Gaza na kwa manne
naam, kwa mane sitaizuia adhabu yake isimpate,
sitaizuia adhabu yake isimpate, kwa sababu
kwa sababu waliochukua
wameshika Waisraeli mateka.
katika hali ya kufungwa
Soma tena.
waliichukua katika hali ya kufungwa
Waliichukua katika hali ya kufungwa dunia nzima.
bila nzima, wawatie katika mikono ya Edomu.
Edomu ni nani? Edomu ni nani? Endelea, nitakufundisha. Sitaki nifundishe maana niko kwa dhini.
Nitapeleka moto juu ya ukuta wa Gaza, nao utateketeza
Lakini nitapeleka moto juu ya ukuta wa Gaza, nao utateketeza
majumba yake.
majumba yake. Fika hapo au is Gaza? Elezea hao watu wetu unaangalia, au is Gaza nao. Wale mmeona Gaza, nyosheni mkono.
Sasa imebaki manyumba.
Wale mmeangalia, nenda ukaangalie war, Israel war, na uangalie Gaza saa hii ikoje. Gaza saa hii ikoje ndugu? Imechomwa na nini? Hapo imesemaje? Ataachilia moto nao utachoma manyumba yao. Kwa sababu ya makosa matatu ya Gaza. Nao Biblia inasema atakayeguza Israeli ameguza mke wa Mungu. Kama vile unavyoweza tetea mke wako. Ukitaka ujue mimi ni nani, wacha uaskofu, guza mke wangu hapa. Hapo hakuna Bwana asifiwe. Na kuelezea kweli hapo hakuna Bwana asifiwe. Tutaongea Bwana asifiwe baada ya kujua ni nani aliye na nguvu. Na unaweza ukanigonga kunishinda vita, nikaenda kurudi tena kama mkale. Maana wakale hawachangi vita. Sasa tutoke huko. Sasa uwezo waliopewa na uwezo uliopewa ndio kitu ambacho nataka nisome andiko ya kitabu ambao tutailaunch hivi karibuni. Kitabu yangu inaitwa The Thing. Wakati mwanadamu amepoteza kitu, sema kitu. Hebu tusome hiyo andiko. Fungua Luka. Sospita haraka, maana nataka hawa watu waende nyumbani. Oh my goodness. Fungua Luka mlango wa 19 mstari wa 10. Inasemaje? Nisomee. 19:10. Luka 19:10.
Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta
Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja, enda polepole, alikuja kutafuta na kuokoa sio yule aliyepotea.
na kuokoa kile kilichopotea. Kile.
Kanisa tuelewane. Yesu hakuja kutafuta yule, hauna maana. Ndio maana mwanadamu amewekewa kufa, maana wanadamu hauna maana mbinguni kwa Mungu. Kuna kitu ambacho Mungu alikuja kutafuta, ambao Biblia inasema mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile. Oh my God, help me now. Alikuja kutafuta na kuokoa. Adimini hauna maana mbele za Mungu. Utakuwa na maana kama uko na kile. Ndio Mungu atakuja aanze kukaa na wewe, maana alindi yule, analinda kile. Alindi maisha yangu ningeachiliwa kimwanadamu, Mama Baraka, ningekuwa nimemalizwa na wanadamu kitambo. Lakini kuna kitu ambacho Mungu analinda ambacho kinaitwa kile. Likikaa katikati la bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa kitu chochote, maana kile kinalindwa. Yehova analinda kile. Kile Yesu hakuja kutafuta mwanadamu. Ndio maana mnakumbuka Yohana Mbatizaji amekuja akitangaza, tengenezeni njia za Bwana, nyosheni mapito yake. Wacha unifuate. Hata hakuwa na haja na hawa walikuwa wanafuatana, tengenezeni njia za Bwana, nyosheni mapito yake, kila njia zilizoenda kando zikapate kunyooshwa, maana ajaye nyuma yangu ni mkubwa sana kuliko yule ambaye ajaye nyuma yangu ni mkubwa sana, hata kamba za viatu vyake sina uwezo wa kufungua. Nyosheni mapito ya Bwana, wekeni njia zake ziwe straight. Yohana anatabiri akikula nzige na asali. Shida ya Yohana hakuwa na kitu.
Yohana pamoja na utabiri wake wote hakuwa na kile, hakuwa na kile. Ndio wakati mmoja akiendelea kutabiri akaambiwa, kamata, ndio huyu Yohana. Yohana anawekwa ndani, anaenda kushikwa na mashaka, anaita mtumishi wake mmoja, anamwambia hebu njoo, hebu nenda ukaulize, nilimubatiza kweli, nikaona jiwe imekuja juu yake, sawa, na hata mimi Yohana nikasikia sauti ya kwamba huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, na nikamtumbukiza, maana aliniambia nimbatize atimize haki zote, nikambatiza. Lakini Bwana ameniachilia mikononi mwa Herode muuaji. Nenda ukamuulize, na kutuma tu, nenda upenye penye kidogo, na ukimpata umuulize, Yohana amenituma. Uende umwambie aseme kama ni yeye ama ni mngoje mwingine. Wakati walisoma hiyo andiko, nendeni mkamuulize kama ni yeye ama tungoje mwingine. Unajua alikuwa anauliza kwa nini? Yohana hakuwa na kitu, kitu haikuwa ndani yake. Yohana alikuwa sauti ya mtu aliaye nyikani. Aitwi Yohana, anaitwa sauti ya mtu aliaye nyikani. Mtu aitwi Yohana, anaitwa mtu. Na hata kuzaliwa kwake ilibidi babake awe bubu, maana babake angeongea angesema aitwe kulingana na mila yao. Kwa hivyo sauti ya mwanadamu ilinyamazishwa, ndiyo sauti ya Mungu ifunguke, ili apewe muda mdogo wa kutangaza. Yohana hakuwa na injili nyingine. Yohana hakuwa na okokeni. Hiyo Yohana hajui. Yohana hana ile, ana juu ya ufalme wa Mungu unafananishwa. Hiyo Yohana hana. Anasema ni sauti ya mtu aliye nyikani. Ni kama wale ambao uamende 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 uamende, hata kama mvua inanyesha, uamende uamende uamende, dawa ya kunguni viroboto na wangapi washawahi kusikia kwa sauti pale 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 stage, dawa ya kunguni viroboto na dawa ya kunguni viroboto na mende, dawa ya kunguni viroboto na mende, kunguni mende na viroboto. Kumbe umeishika. Dawa ya kunguni mende na viroboto, dawa ya na unajua yule akona kunguni hawezi akamuita, inabidi kwa mwaka mzima bila viroboto. Dawa ya kunguni viroboto mende kwa mwaka mzima, hautaona viroboto kunguni na mende. Hiyo sauti, hakuna muziki, hakuna mtu. Jamaa ukienda kumuona amewekelea kauni speaker hapa. Dawa ya kunguni mende na viroboto kwa mwaka mzima hautaona. Dawa ya kunguni viroboto na mende mwaka mzima hautaona. Dawa ya kunguni. Laini ni 100, laini ni 100, 20 20 laini ya Safaricom. Laini 100, simu ya bure. Sauti ambao Yohana alikuwa nayo haikuwa inataka maswali. Sasa hebu nenda uchukue hata hako kwa kitu wako hao watu wanabeba, akiweka chini ya kule, anaweka chini, kanaendelea dawa kongoni na mende, na saa hiyo anakula. Hawezi kwenda kumuuliza ukauliza wewe iko wapi, ni pesa ngapi? Katakwambia dawa ya kongoni kwa mwaka mzima. Si ni wewe speaker, dawa ya kongoni na mende mwaka mzima na viroboto, si ni wewe? Hata ukikabeba muende nyumbani, ukikaweka on kakiwa nyumbani kwako na ushafika na umenunua hiyo dawa, kanakwambia dawa ya kongoni. Maana ni sauti. Nisikize kanisa, leo nimetumwa na Bwana. Wakati anaposema nendeni mkamuulize, Yohana hana kitu, na ilibidi Yesu amjibu vizuri, amuelezee ya kwamba kile kitu kilichopotea ndio Ana kitu. Wengine mnaondolewa huduma zenu hivyo hivyo tu, maana hamuna kitu. Masengenyo ni tosha, uache kuhubiri, maana hauna kitu. Hata munisengenye, hata muniwekelee, njoo Jumapili utapata bado nahubiri. Maana kinachohubiri sio mimi. Geukia mtu mwambie ni kitu, mwambie the thing, mwambie kindus. Lazima uwe na kindus ndani yako. Ukiwa na kindus ndani yako, hata upite katikati la bonde la uvuli wa mauti, hautakufa, utaishi. By the way, mtu aliye na kitu ndani yake akipita katikati ya moto ni kama dhahabu, anatoka akiwa safi zaidi. The more they gossip, the more your glory is added. Nyoshe mkono niambie amina. Vile wanavyokusengenya ndivyo utukufu unainuka. Vile wanavyokusengenya ndivyo utukufu unainuka. Wewe huangamizwi na masengenyo, maana uko na kindles ndani yako, uko na thing. Asifiwe Yesu. Anaambia Yohana, nendeni mwambie Yohana, viwete wanatembea, viziwi wanasikia, vipofu wanaona. Hivyo ndivyo utamuelezea ajue mimi ni nani. Hata sijui kale kamtu kalienda kumwambiaje. Na niko hapa leo, kesho na siku ya tatu naondoka. Herode naye akataka kuleta kinyokonyoko. Yesu akasimama akasema, nenda umwambie huo mbea. Ukiwa na kitu auongopangi wasengenyaji. Wewe unasengenywa usuka wokasuke kanundu ni na kitu. Hauna kitu. Ndio maana ukisengenywa unalia, unaacha kanisa, maana hauna kitu. Hakuna kitu. Hakuna. Hauna. Unasengenywa tu kanisani, hiyo kanisa sitawahi kuja tena. Hapana. Walio na kitu wanajua ni wakati wa vita. Wakati wanasengenywa, wananoa vipanga vyao, wanasimama imara, wanachukua dirii ya haki, wanavaa kofia ya imani, wanashika mishale ya moto, wanasema ngumi yangu sitatupa bure, ngumi yangu ina kitu. Chairman, shida ya Wapentekoste hawajui kile walipewa, hawana kitu. Kwa sababu hii Yesu Kristo alikuja kutafuta na kuokoa. Imagine Yesu anatembea huko kote akitafuta aokoe. Kufufuka kwa Lazaro ni kwa sababu Lazaro alikuwa na kitu. Lazaro angekufa hivyo, maana upendo wa Yesu ulikuwa ndani ya Lazaro, na wangemzika, hawangezika upendo. Ilikuwa ni lazima upendo afufuke, lazima aishi tena. Yohana mpendwa alijaribu kuuawa, hangeweza kufa mpaka wakamchukua wakamweka kizima cha kisiwa cha Patmo, maana hawangeweza kumuua. Danieli walijaribu, simba walifunga midomo, hata moto ulikataa kuwateketeza. Leo hii kanisa, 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 ninaomba utafute kitu. Nenda waulize siku ile walishika mwenye kitu. Ndio wanachukua Yusufu, wanaenda kumfungia ndani, naye ana kitu ambayo inampeleka mpaka kuwa gavana wa Misri, nchi ambayo si yake. Anaenda kutawala wapagani. Na achilia neema ambayo itatawala mpaka wapagani. In the name of Jesus. Hamjasoma Isaya 60 inasema kwamba na utajiri wa mataifa utakuwa utajiri wetu. Saa hii mimi hata yale mashamba niko nayo napewangwa na wapagani, maana kile kiko ndani yangu kina wacommand. Out of the thousands of the pastors wanakaa namna hii, wanasema tupelekee Bishop Mala, maana sio mimi, ni kile kitu kiko ndani yangu. It demands to be blessed. It doesn't demand to be intimidated. Kilicho ndani yangu Salimia mtu mwambie the thing. Irene, nasikia? Weka the thing ndani yako. The thing. Na ndio nilikuwa nahubiri hapa. Mfalme ameota ndoto na haijui. Danieli anakuja anamwambia kuna watu ambao wanaishi na Mungu ambao haishi na wanadamu. Kuna watu wanaishi na Mungu ambaye aishi na wanadamu. Na hao watu si wasemasemangi. Saa zingine hata mnawatupa prison, mnaona kama mnawatesa, kumbe hamwatesi. Wacha niwaambie, kwa hii kanisa usiwahi ingiwa na pepo ya kutesa hii kanisa. Utateseka tafadhali. Ukijipata kwamba kuna kaspirit kameanza kuingia kakutesa, kimbia haraka uone either Pastor Sospeter ama mimi ama mama akuombee. Maana kile kilicho ndani ya hii kanisa ni Yesu mwenyewe. Ni Yesu aliifungua, ni Yesu aliamua iwepo, ni Yesu alisema nije Mlolongo. Ndio maana huwa sina shughuli. By the way, ukitaka kusema ukweli, sina shughuli na washirika. Ukweli wa mimi sina shughuli ya washirika. Hapana. Nilifanya kutumwa tu. Mama, hii kanisa imekuwa bila crusade. Imeinuka bila crusade. Lakini ile crusade ya Musyoka lazima tuifanye. Kwa vyovyote vile. Hata kama jukwaa inakodishwa 100,000, Mungu atanipa mtu anipatie 100,000 nikakodishe jukwaa. Lazima hiyo crusade ya Musyoka ambao tutamaliza nayo mwaka huu tuiweke pale, ndio wajue ya kwamba this church exists in Mlolongo. Waache kuniona kwa Mutongoi, alafu anasema yule bishop wa Mlolongo anaitwa Bimala Mutongoi Television. Hapana, tukutane uwanjani. Gusa mtu msalimie, mwambie the thing. Simama msalimiane, msalimiane. Umwambie bishop is talking about the thing. When you activate the thing, ile kitu ikianza kuwa active, Sospeter, hii kanisa itabadilika. Wakati ambapo the thing itaanza kufanya kazi, hata kama ni kwa watu 10 kwa hii kanisa, hakuna devil agent atakaa kwa hii kanisa, hakuna pepo itakaa kwa hii kanisa, maana kuna watu watakuwa na the thing. Mbona kuna wengine waache simama? Simama usalimie jirani, mwambie the thing. Chairman, ukiondoka hivi salimia mtu mwambie the thing. Na kama amekaa muinue mwambie the thing. Hata kama ananyonyesha mwambie the thing. Hii kitu inaitwa kitu. Lazima uwe na kitu. Msalimie mwambie uwe na kitu. Uwe na kitu. Wachana na kuwa mtu, uwe na kitu. Wachana kutembea kimutu, uwe na kitu. Achanani kutembea Mkristo wa kawaida. Ninasema uwe na kitu. Uwe na kitu. Uwe na kitu ndani yako. Kitu. Ai. Hiki kitu kikijaa mtu, unapata hata akitembea njiani, hata kama ni katikati ya basi, anaweza kuinua mikono ukaanza kusikia akisema rede salebaka. Hii kitu ikijaa mtu, haijali yako wapi, haijalishi anakaa wapi, hata kama ako katikati ya midomo ya simba, kitu itainuka na itamtetea. Hii kitu ikiingia kwa wanawake, hautawapata kwa ukahaba, hautawapata kwa masengenyo. Hakuna saa za kusengenyana, ni kitu kinaongea, kitu kinaongea, kitu kinaongea. Nilikuja kutafuta na kukiokoa, maana shetani alikuwa amekiondoa. Ndio maana Yohana mlango wa 10 na 11 pia inasema baada ya kukipata kile kitu akasema, all power is given unto me and now I give it back to you. Whoever you will remit sin, utakayemsamehea dhambi atasameheka. Kwa jina langu mtakemea mapepo nayo yataondoka. Kwa jina langu mtaponya wagonjwa. Kwa jina langu mtanena kwa lugha mpya. Risalabu kayende Kataya saa reka ndoka sande na makoro. Yeah! Ay, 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 ay. Ikijaa ndani yako hauogopi wasengenyaji, utapita katikati yao hata hawatajua imefanyika nini. Usiogope ukiwa na kitu. Hakuna kitu kizito kama kuongoza kanisa isiyo na kitu. Hakuna kitu kizito. Majini yatawachezea kanisani, madevo worship watawachezea kanisani, maana hakuna kitu. Wamama, tafuteni kitu, hata kama ni kulilia Bwana, lilieni Bwana mpate kitu. Lilieni Bwana, anaweza kuwa msaada wako. Mulilie, mwambie nijaze upya. Wasichana, wasichana, lilia Bwana, lilia Mungu. Usitembee kama msichana wa kawaida, utembee ukiwa na kitu ndani yako, kitakutetea katikati ya majambazi, kitakutetea katikati ya wakora. Hicho kitu kinanenanga. Si ati hatuwezi kufanya dhambi, lakini kwa sababu ya hicho kitu, saa zingine unataka kukaribia dhambi, unasikia kimekuambia stop. Kitu kilipokuwa ndani ya Yusufu, alipendwa na mke wa Ruto Opolo, alipendwa na mke wa mfalme. Sasa akapendwa na mke wa mfalme, akamwambia babe, ni kama yule mwingine alipeleka askari wa kanzu, mwambia babe, today we are going to have outing, an holiday babe. Si umeingia kwa gari babe. Jamaa alizungushwa Westland yote, askari wa kanzu, mpaka jamaa anatetemeka, anamwambia tafadhali tu nishukishe, sitawahi kuingia kwa gari. Anamwambia pole, leo night yote niko na wewe, sijaolewa. Huyo mwanaume anatetemeka, alikuja kushukishwa Kitengela na kasichana. Ninaamini hao wasichana hata kama hakana kitu, kakona kitu kingine cha kipepo, maana lazima kakona kitu fulani. Asifiwe Yesu. Ukiwa na kitu ndani yako Bwana, unakaa katikati ya watu, wanaanza kusikia nywele zinasimama. Acheni kukaa watu wa kawaida. Ninatamani nione watu wenye kiu ambao watasema, Bwana, nigeuze nisiwe nomo. Ninataka unijaze upya, ninataka unigeuze hata kama iko namna gani. Yusufu alikamatiwa wapi? Sitting room. Ah, pastor nielezee. Yusufu alikamatiwa wapi? Sitting room. Ah, nenda usome vizuri. Hakukamatiwa sitting room. Alikuwa amepewa kazi ya nyumba ya mfalme, na halafu mke wake akamwambia, nimekuruhusu bedroom. Alikuwa akitandika katika bedroom ya kitanda ya dhahabu, naye analalia ile kitanda ya mtaka cha mfunguni, shati hii haina tule kitanda twenu ambao unalala na hujalala, maana ukitingizika kanafanya kwi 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 kwi, na pengine unaamkaka kama safari bed kingine nilikuwa nako. Hey, Mungu ametutoa mbali. Mimi na huyu mama, pigieni huyu mama makofi. Mungu ametutoa mbali. Mkiona tu tukiwa hivi, msione kama ni mali tuko nayo, ni Mungu ametushika mikononi mwetu. Fika nyumbani nikapewa kasafari bed na mama na nimeoa. Tukilala mara tunajipata tumesimama, maana kamejikunja mguu wa nyuma. Unakumbuka eh? Kamejikunja mguu wa nyuma, kaa kidogo. Kamejikunja mguu wa nyuma. Kwa hivyo sote tunajipata tumelala hivi, maana mguu wa nyuma umejikunja. Saa zingine tunaamuka kamejikunja ya katikati. Mazoezi tulipewa cha lazima, miguu iko juu na vichwa, tumetengeneza V balance. Saa zingine kameanguka chini, ile ya kichwani, zote tunapingirika, tunajipata kule chini. Leo hii Bwana kama anaweza lalia kitanda, uinuliwe Yesu. Alitaka kushikiwa ndani ya bedroom, lakini mwenye kitu ashikiki. Shikiki. Wewe unarogwa, unarogeka, maana hakuna kitu. Ndio Mtu mwambie, maana hakuna kitu, hauna kitu, unajiteteanga mwenyewe. Si uniguze uone, si uniguze uone, alafu unaanza kujitetea katika jina la Yesu. Pepo la wana wa Skewa lilisema kwamba huyo Yesu tumjua na hata huyo Paulo tunamjua, lakini nyinyi hamuna kitu. Kinachoweza kuwalinda ni kitu. Akakutana na wanafunzi wa Yohana, wakaulizwa, nyinyi ni akina nani? Wakasema sisi ni wanafunzi wa Yohana. Wakaulizwa, mlipoamini mlijazwa na Roho? Wakasema hata huyo Roho hatumujui. Huyo Roho ni nani? Wali make mistake katika Agano la Kale, wakamshika mwenyekiti wakamweka ndani. Saa zile ambao mfalme ameandaa karamu mbele ya watu, wakikaa namna hiyo, wakaona kamkono kamekuja mbio mbio pale ukutani, kameandika bila kichwa, bila kifua, bila macho, bila chochote. Kaganja kanaitwa kating'ero ga guoko, kating'ero ga guoko, niguo ketagwo ũguo, kating'ero ga guoko. Wakaona kating'ero ga guoko kamekuja mbio mbio. Mwangi ulikuwa unafikiria sijui, kakaandika pale mbio na akaongei, na kalipomaliza kakaweka full stop na kakapotea. Chapati, juices, kuku, vikombe vya dhahabu na waheshimiwa wote wakaangalia, naona wakiulizana, umeona hiyo? Kila mmoja anatetemeka anasema eh. Hata mfalme akasema, kwani hiyo mmeona ni nini? Akaambiwa hata mimi sijui. Haya basi, kuna mtu anaweza kutusomea hapo? Minister wa education, CS wa education, akaambiwa soma. Akamwambia tangu niende college zote za dunia, hii lugha sielewi. Huandaa meza mbele ya watesi wangu, hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu. Bwana Chancellor wa Nairobi University Literature, unapeanaka Masters of Literature Languages, unaweza kutusomea pale? Akasema si Kiarabu, si Kiyahudi, sio Kikamba, sio Kijaluo, sio Kimijikenda, hii siwezi soma. Mfalme akachukua glasi akamwangusha chini, akasema hakuna mikate inaliwa hapa. God will stop your enemies when you get the thing. Kitu kikiwa ndani yako, it will cause your enemies wasimame di. Wacha tutoke kwa hao. Nashuhudia mama nikiwa naye hapa. Unakumbuka wakati ambao tulikuwa tunaombea ni Fort Jesus na tukashikwa. Nilikuwa sijamuoa. Alafu mimi nilikuwa naogopa maana bishop wetu ako na kitu. So ilikuwa muonekane na msichana mnatengwa siku hiyo. Wacha si hapa vile ambao vijana hapa wanachezeana na wasichana. Na wasichana pia wamependa wachezewe. Ukianza kutuonyesha chuki ya kuchezewa kwako na wewe ukikubali uchezewe, achana nayo, penda Yesu na urudi kwa Yesu. Hiyo haituhusu. Naanza kuchukiana hapo kwa sababu fulani amependa fulani na wewe hujapendwa, umechenjiwa, umechukuliwa mwingine. Si ulikuwa cover tu na cover ikizeeka? Si uangalie usiwe cover. Si Sospeter alipokaa hapa akakataa kuwa cover. Si baadaye alioa. Si Peter Mwangi yuko hapa, harusi ya kwanza ya hii kanisa, yule Peter Mwangi si alioa? Si nani, si huyu yuko hapa. Huyu aliolewa hata mpaka akiwa na watoto. Hata ukisema namna gani harusi Nayo na pete iko mkononi na aliolewa akiwa na watoto. Kwa hivyo acha kutuambia niko na katoto kamoja, sijui kama anaweza kuolewa. Unaweza kuolewa ukiwa na the thing. Kitu kikiingia ndani yako unaweza olewa. Hauolewi maana umejitunza, unaolewa kitu kikiwa ndani. Hosea aliambiwa nenda uoe kahaba wa ngoma, yule kahaba mkubwa wa mji. Na ni mtu nabii wa Mungu anaambiwa nenda uchague kahaba moja. Achaneni na excuse za kushindwa, ni kitu hakuna. Ungekuwa na kitu hata kama katoto ni kamoja, na uje hapa upige magoti useme, Bwana niletee muhindi mwenye pua ndefu na ambaye ni muhindi ako namna hii. Kama unataka muhindi, Yesu ako na Wahindi, ako na Wachaina, ako na Wazungu, ako na Wajaluo, ako na Wakamba, ako na kila kitu. Lakini wewe uko hapa, mimi nina imani tu nitakuja kuolewa. Tulipita hiyo imani ya nina imani nitakuja kuolewa. Unahitaji uolewe kama wakati umefika kuolewa. Pata kitu uolewe. Na ya muhimu sana, ya muhimu sana, niangalieni mnaotaka kuolewa. Ya muhimu sana, ya muhimu sana, ya muhimu sana, usiongee kinyume cha mpako wa mafuta. Ukimake mistake, mjumbe anakuacha. Maana Biblia inasema katika Yeremia, tazama na mtuma mjumbe mbele zako. Kwa hivyo wakati umeongea kuhusu mpako wa mafuta, your entire systems of the blessing zinaondoka. Unahitaji ukisikia watu wakitaja tu Bishop Mala, Bishop Mala, Bwana nisaidie, sikuwa nataka kuingia huko. Kitu kikiwa ndani yenu, wewe na mzee, asubuhi na mapema mzee atasikia uko kule kwa balcony. Wewe kama zondari mazande, wacha na yeye alale kama kitu hakiko hai. Omba kiamuke. Maana kitu ikiingia ndani ya nyumba, hata watoto wanajua kupiga magoti. Mtu mwenye kitu ukishinda na yeye utajua kulingana na the growth ya yule ambao anashinda na yeye. Kuna watu ukishinda na wao kitu kinaondoka. Maana Tobia na Sanbalat wapo bado ili wamalize kitu. Unajua iliandika nini? Iliandika lugha. Rimakunda mazando rebizaya. Hiyo haiko duniani. Hiyo inaletwa na Yehova peke yake. Reka mazonda rimazia. Zandere kayandesha. Yes, keseke takatari masa. Unaona kadada kanageuka rash. Hekima zandi. Saa hiyo pepo inasikia inasema niache, niache, na nikasikia kamekonda riesi. Poko poko paka. Ilipoandika wakashindwa, ambia kila mmoja ainuke. No more food. Watakao kula hii chakula ni wale ambao wako na kitu. Leteni mleteni. Wakaletwa wale wengine wote hakuna. Wote wakaambiwa fungieni pale na wamaliza baada ya hii. Wachawi waletwe. Gengendia yokele enoke, gengendia. Tubuyu tukakataa kuongea. Stella tubuyu tukakataa gengendia yokele. Tukasema hatuongei maana kuna mtu ako na kitu mmefungia. Yakatokezea mtu mmoja akasema kuna mtu tumefungia ndani korokoroni, haheshimiwi kanisani wala watu hawamheshimu, anaonekana mtu hoihoi asiye na maana, lakini mfalme huyu mtu anakaa na miungu isiyokaa na wanadamu. Hatumanwe Aje hapa, ni Yusufu. Atumane Yusufu aje hapa. Danieli alipokuja akaja akiwa amevalishwa manguo ya semi. Kakitu, hata kama unavaa kakitenge kamoja kwa wiki nzima, don't worry, walk with the thing ikiwa ndani yako. Hata kama uendeshi gari, endesha ya ndani, endesha ya ndani. Vroom, vroom. Hiyo ya ndani iko na nguvu sana kuliko Mercedes Benz, iko na starehe nyingi kuliko hizo za nje. Alipofika kamepewa panjama, kameshika trouser huko juu. Mmenitumana kuja kuniua ama namna gani? Kaambiwa hapana, mpeeni kiti. May the respect come. May the respect come in the midst of those who mistreated you, na wale waliokuona nothing. Let them see something, hata kama walikuwa na kuona nothing. Uheshimike katikati ya waliokuchukia, uheshimike katikati ya waliokutenga, uheshimike katikati ya wale walikudharau. Ninatangaza kanisa, uheshimike, wakupee kiti. Ninawaamurisha wakupee kiti, wakupatie kiti, hata kama ni watu wa jamii, wakupee kiti. Ifike mahali waseme hatutaweza. Kakakaa, kalipokaa, mfalme akasimama akamwita Daniel. Hapo amwambia, tokea jirani yako mwambie elewa kuitika. Sisalimie mtu mwambie elewa kuitika. Acha kuitika hivyo kimama mama. Daniel, yeah. Hata kuna mahali mengine sauti ilikuja. Samueli, Samueli. Yeah. Wakati alipoenda kuelezewa jinsi ya kuitika hiyo sauti, aliambiwa na Eli, utakaposikia hiyo sauti usiitike, sema niko hapa Bwana mtumishi wako, ongea na mimi nasikia. Roho ya unyenyekevu. Kristi. Yes, dad. Hata ukiongeza dad mbele, ninaangalia kama ina unyenyekevu. Ongea na mimi dad, nasikia. Lois. Yeah. Wow. Admin. Yes. Maana ni mwanaume. Admin. Yes. Chairman. Sema. Akafundishwa. Alipoitika, mfalme ishi milele. Mfalme akasikia nimepewa hope ya maisha. Hata kama andiko iko pale, namaliza kanisa. Hata kama andiko iko pale, nimepewa hope. Kamwambia unaweza kuongea hii? Kamwambia mfalme, kila minister ashike kalamu. Kila mheshimiwa ashike karatasi. Na wewe mfalme usipitwe, shika diary yako. Maana maneno nitakayoongea hapa, hata kama yako kinyume chako, hauwezi nifunga na nimetoka prison. Maana the thing haiwezi fungika. Ndio maana ukiona the thing, hata ukinisengenya uniumizi. Acha kumaliza Caroline zako bure. Wenye thing hata ukiwasengenya hawaumii, hawashtuki. Hapana. Tunajua mnatusengenya, lakini hata hatutaki kuwaambia, maana haitusitui. Unaniangalia namna gani? Sio nipe maji nikunywe. Hapa leo niko na nyinyi. Leo the thing. Akaambiwa ishi milele. Mfalme akaambiwa sasa mfalme, simama hapo sasa. Sasa mfalme, na ni kama mtu ambao kamevaa pajama ya prison, lakini kako na kitu. Sema kitu. Kila mtu aseme kindus. Ako na kindus. Kindu kiko ndani. Kindu. Kaambiwa mfalme. Yes. Unaona pale mbele? Ni ile maneno ya Judy na kina Eliza ya pre-unit.
Sema abakada. Abakada. A for apple, B for C for D for. Kwa saa hiyo wanasema Q for A B Q for. Sinisaidie vipi? Nataka hiyo sound. Nataka hiyo sound. A F G A E A F G A J K L Kalama K
Ga, Ka, Ja, Ka, La, Ka, La,
Kalama K L M Kalama. Achana na hiyo, mimi natoka Kalama. A, hata wewe unatoka Kalama. A K L M. Imagine mfalme anafundishwa nini? Akaambiwa mfalme, namaliza. Mfalme, sema ma me me mi ma ma mu. Akasema ma me me. Akasema hii ya kwanza ni me. Sema me. Simuseme. Sema me. Ne. Te. Ke. L. Tushikanishe yote. Mene, mene, teke. Unajua hiyo imetoka wapi? Kana cheka cheka, kana ruka ruka. Anamwambia sasa hii mene mene tekel pereshi inamaanisha ufalme wako umepimwa na umeonekana umepungua. Kasema namna gani? Hiyo ulijifundisha wapi? Kamwambia mfalme, ishi milele. Hii ndiyo sababu umetushika. Na kumbe ndiyo maana wa watu wako na kakitu usengenywa sana, uonewa sana, upigwa sana. Kile unachopigwa sio kwa sababu ya kitu kingine, kuna kakitu. Kuna kakitu. Unajua mwizi haibi mahali hakuna kitu. Ukiona ukiibiwa jua wewe ni tajiri. Juzi nikiwa nimepaki gari hapo, mwizi alikuja akang'oa windscreen, yani not windscreen, side mirrors akazing'oa. Nikiwa ofisini, Kasiano nako Christine akihubiri hapa na Sospeter akiwa amepiga magoti pale, mwizi akang'oa side mirror zangu akaenda nazo, maana alikuwa na order ya side mirror ya CX-5 na hakuna mtu mwingine Kenya hii ako na CX-5 ya maana isipokuwa Bishop Mala. Kwa hivyo yule masikini mwizi pamoja na masikini aliyekopa CX-5 ilibidi watafuta tajiri aliye na CX-5 wamuibie. Na saa zile ambayo imeibiwa tu imeondoka. Christine ndio alijua sijawahi kulia kwa sababu ya kitu kingine. Nilishuka na nilipoiona nikapanda kule juu nikaenda kulia. Kumbe Christine ameniona ni kama nimwaga machozi. Kaniita dad, alafu akapanda kule juu. Akaja kukaa kwa kiti aniangalie. Mimi jipe moyo tu, kanafarijianga mtu vizuri. Jipe moyo tu. Achana nayo tu, hao watu wamekufanyia makosa vibaya. Akanifariji hapo. Saa zile ambao anaondoka, Archbishop akanipigia simu. Akanipata bado niko katika mood ya kulia. Akaniambia hiyo sauti si yako. Ni Emmanuel. Nikamwambia hapana, si Emmanuel. Ni wewe, ni wewe Bishop. Nikamwambia eh. Na kwa nini uko chini? Nikamwambia dad, nimeibiwa side mirrors na sina pesa. Akaniambia ako wapi Jemo? Akaniambia Jemo yuko. Nilikuwa nimepigia mtu wangu mmoja ambaye sitataja jina. Nikamwambia nimeibiwa side mirror na side mirror zinatoka 10,000 na kitu. Akanitumia 1,000 peke yake na akaniambia tosheka na hiyo. Apigiwe makofi huyo. Nilijaribu kumpembeleza, tafadhali sio niongezee. Nikaangalia mwingine naye nikajua yale masaibu amepitia hivi karibuni na yeye hawezi saidia mtu. Kwa hivyo nikamwambia niombee tu. Nikapigia wengine nikaona hapa kanisani sitasaidika. So nikanyamaza, nikasema nangojea kuwe usiku Nipeleke gari kwa nyumba bila side mirror, nitakuwa naendesha nikiangalia hii hapa na pia kuangalia nyumba nyuma physically. Akaniambia, uliza Jemo zinatoka pesa ngapi? Nikauliza. Jemo akaniambia hata nimezipata mahali lakini sio zile zako. Zinauzwa mahali mpya. Pesa ngapi? 13,000. Nikaambia profesa, akaniambia ambia Jemo ndio hizo. Ile 1,000 ambayo nilikuwa nimetumiwa nikaweka mfukoni. Na si dhambi. Nikaweka mfukoni, nikatumiwa 13,000, nikaletewa vioo, nikawekewa hapa immediately. Kwa hivyo masikini mwizi hakustua the thing. Alikuwa anataka the thing. Wapendwa, mnanisikiza leo? Leo hii ningetamani sana, hebu tusimame. Ningetamani sana ikiwezekana. Mama, unakumbuka siku hiyo tulishikwa? Tungekuwa hatuna kitu na tumechumbiana na tungejulikana tumeshikwa mimi na yeye. Jumapili ambayo ilikuwa inafuata ingekuwaje? Tangazo maalum. Leo tunatangaza kutengwa kwa, ningetengwa Jumapili inayofuata. Leo tarehe lazima itajwe tarehe na saa. Kwa chai ilikuwa ni leo tarehe saa fulani tunatangaza kutengwa kwa kijana. Walipatikana Fort Jesus mpaka wakashikwa wakawekwa ndani. Hiyo ndio siku mimi na mama tulijaribu Mungu wetu, maana kitu ilikuwepo. Kwa tumeshikwa watu wengi na sisi tulikuwa wa mwisho, tukafunganishwa mashati, alafu tukaambiwa kama watu na unajua Fort Jesus na seli ya Fort Jesus iko hapo nyuma ya Fort Jesus. Kwa hivyo askari anatuambia hamwendi mbali, ni hapa tu. Si unapaona eh? Namwambia unajua mimi nimeokoka tangu niokoke sijajuta. Ananiambia ni sawa sawa, kama tangu uokoke hujajuta, wacha tuingie pale, utaenda kuhubiria wale, alafu ndio utajuta kidogo, sababu umepitisha masaa. Niliinamia chini nikaambia Bwana, kama ni wewe uliniita, usinitie kwa hii aibu. Tulienda hatua nikihesabu 1, 2, tukifika 7 umati wote ukasimama, askari wakasimama, umati ukasimama Stella. Alafu yule askari wa kwanza akasema, mbona hamwendi? Wa nyuma naye akasema, ni nyinyi hamwendi. Na maana yule komanda ndiye alikuwa mbele, akarudi nyuma, akaja kutupata nyuma, mimi na mama tumesimama. Akaniuliza, nyinyi ni akina nani? Unakumbuka? Nyinyi ni akina nani? Nikamwambia mimi naitwa Benjamin, nimeokoka. Tulikuwa hapa kwa maombi, hatukuwa na kitu kingine. Na tungejua kwamba tunapitisha masaa, haungenishika kama vile umeshika wahalifu. Ningekuwa nimetoka hapa mimi pamoja na huyu msichana nimechumbia. Tulikuwa tuko hapa kwa maombi tukiombea harusi yetu kama inawezekana. Saa hiyo maaskari na umati wa watu 100 wamesimama. Akaambia huyo askari mwingine, fungua hao, ondokeni. Tulipofunguliwa akasema na waangalia mvuke gate. Tulipovuka gate nikasikia kule nyuma, hey, kama wale wengine wote ndani. Yaani ukiwa na kitu ndani yako kinakusave wakati wa shida. Ukiwa na kitu. Laiti Sospeter, masaa yangu imeisha, sijui nifanye nini. Advice. Nilikuwa natamani leo kama kanisa lote nzima lingejazwa, lakini masaa tunakuja saa 8. Hapa kuna wamama. Ni kitu gani Bwana anaweza kufanya? Hebu tusongeeni huku mbele zote. Ushers, angalieni vipochi vya watu na mlango ufungwe, pasiondoke mtu mpaka kila mtu arudi kwa kiti yake na apate vitu vyake viko sawa. Sogeni huku mbele. Nimetangaza hivyo, pasitoke mtu, pasitoke mtu. Pengine mtu aingie na akiingia atoke mpaka kila mtu arudi kwa kiti yake, apate ya kwamba kipochi yake iko sawa, pesa zake ziko sawa. Ninaangalia na